Ah, maji haiko kwenye kisima.
Sometimes maji inakatika.
Ehe. Na kwenye kisima hicho kisima kiko wapi? Nani anawaambia maji inakatika kwenye kisima?
Sio inakatika kwenye kisima.
Ni kidogo. Nani anasema maji ni kidogo? Ah, ambayo aliajiriwa kufungua maji.
Kijana Kesoi, naishi hapa kijiji wa Arbak. Shida ya maji tuko nazo sana, na wakati ya sasa hivi ni wakati ya kiangazi na maji ni kidogo. Tunaiomba kiongozi yetu wainzio ubunge atusaidie, kwa sababu Mungu hata ametusaidia tumepata ubunge, na tumepata ubunge ambao wenye wako na uwezo. Asante sana.
Kuomba mbunge wetu tuliyekuchagua utusaidie kutuboreshea miundombinu na upatikanaji wa maji, maana tunateseka. Tumetoka asubuhi manyumbani kuja kufuata maji, lakini maji ni kidogo sana.
Kwa majina anaitwa Riziki Abel, natokea kitongoji cha Oba, kijiji cha Lengijave. Shida yetu kubwa sana ni shida ya maji, kwa sababu maji tunayotumia ni ya milimani, lakini maji naye katika katika. Na hii maji ikipatikana, mfano kama tumebahatisha kupata kwa leo, inafunguliwa saa 1 alafu saa 4 inakatika mpaka kesho yake, na inaweza ikaamkia hiyo kesho yake maji hakuna. Hii maji inaweza ikakosekana siku 2, ikawa tunaenda kufuata maji mbali. Unaweza ukatoka hapa asubuhi kwenda kufuata maji, unatumia masaa 3 au 4 ili uweze kurudi. Kwa hiyo changamoto kubwa hapa kinachopatikana ni shida la maji, kwa sababu hatuna hii maji inayoonekana ni maji ambayo unakuta karibia kitongoji kisima kinatumia. Hakuna ile maji special ambayo wananchi wanaweza wakapata kwa urahisi au wanaweza wakapata kwa ukaribu, kwa sababu hii maji ingekuwa iko karibu, ingekuwa wananchi wanaweza wakateka haya maji ili siku ambayo ikatika ikute wana akiba nyumbani.
Mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi. Leo nafanya ziara kukagua miradi ya maji katika kata ya Mwandet. Katika ukaguzi huu nimepita kwa njiani kukutana na hawa wananchi ambao wameniambia tangu alfajiri wako hapo kutafuta maji. Kama unavyoona madumu ya maji, naona punda kupeleka maji maeneo mbalimbali, wengine na bodaboda. Nikapenda kusimama kuwasikiliza kwamba shida yao ni kubwa, na wamesema shida ni kubwa kwa sababu maji hayapatikani, maji ni kidogo, na wakati mwingine hayapatikani kabisa. Kwa hiyo nikapenda kusikiliza hizi changamoto za maji ili tuweze kufanyia kazi. Na ifahamike tu katika jimbo letu la Arumeru Magharibi, moja kati ya matatizo makubwa ni maji. Pamoja na kwamba serikali imewekeza fedha nyingi sana katika halmashauri hii, zaidi ya bilioni 16.7 zimewekezwa kwenye maji, lakini bado miundombinu si rafiki, bado maji hayapatikani. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuiomba serikali miradi ya maji inayoendelea ya Engalaoni, ya Olkeju Lenderit, ule mradi mkubwa wa Oldonyo Sambu ambao una madini ya fluoride unaodaiwa kama bilioni 3, na Engalaoni wa Olmulo ambao pia inadaiwa bilioni 1.3. Naomba sasa serikali iangalie uwezekano wa kuweza kumalizia hizo hela kwa mkandarasi ili hawa wananchi wanaoteseka na maji waweze kupata maji kwa haraka iwezekanavyo. Na niwaombe kwa kupitia hawa wananchi wa Lengijave hapa, ndugu zangu madiwani, tujaribu kutembelea wananchi na kuona changamoto zao na kuweza kuelezea ili serikali iweze kufanya kazi, kwa sababu serikali yetu ni sikivu. Kinachotakiwa ni kutembelea watu kama hawa. Angalia, mvua inanyesha, wamekuja asubuhi sana alfajiri, madumu haya ya maji yanaendelea kuwepo na wengine wako wengi, lakini serikali inafanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba hawa wananchi wanapata maji, wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo tunaendelea kwa siku ya leo kufanya ziara kutembelea miradi ya maji katika jimbo la Arumeru Magharibi, hususan kata ya Mwandet.